Mtu yeyote anapokuwa ameumia, lazima ujue chanzo cha kuumia kwake ni nini. Lakini usipojua chanzo cha kuumia kwake, waweza kumfanyia kitu kibaya. Ukijua anapiga kelele, kumbe lazima uchunguze. Mtu mzima hawezi kulia bila sababu, labda mwizi, labda jambazi, labda uliyezoea uovu ndio unaweza ukaanza kulia kwa sababu ya uovu wako. Lakini mtu mzima aliye na akili timamu hawezi kuanza kulia bila sababu. Napoona mambo ni magumu katika nchi, mambo magumu yanayoendelea, lazima ujue kwa nini ni magumu. Hususan ukishapewa dhamana ya uongozi, ukishaambiwa wewe ni kiongozi, umepewa dhamana ya hao wananchi unaowaongoza. Sikiliza, watu wa Mungu hasa walijua wito wao ni nini. Kila wakati walisimama, walijua kwamba madhara yanayoendelea yanatokana na makosa. Na watu walipopiga kelele, walipiga kelele za mabadiliko ya maisha ya mtu. Hawakutawala kwa nguvu, waliangalia wapi tunakwama. Kuna wafalme walienda kuuliza kwa watu wa Mungu, katuulizie hili neno kwa mtu wa Mungu, sio kwa nabii aliye na njaa, kwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni nani? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mtu wa Mungu ni yule anayejaribu kutoa uhai kwa ajili ya watu wengine. Anatoaje uhai? Anajihatarisha nafsi yake kwa ajili ya kukemea ubaya ili ubaya uondoke na watu waishi kwa amani. Kwa nini mnasema amani amani wakati hapana amani? Je, hiyo amani ipo kwenye nyumba yako tu? Huku nje watu wanalia au wanafurahi? Lazima mtu wa Mungu akae ajiulize, atathimini, kwa sababu ulitumwa ili uitengeneze njia. Haukutumwa kwa kudanganya kwamba hubiri Injili. Unaifahamu Injili? Yeremia 7 mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema. Tena neno limemjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Mnaoingia kwenye nyumba, unayeenda kanisani, unatakiwa kusikiliza neno la aina gani? Je, maneno haya munayasikiaga? Na kama hamyasikii huko uliko unakoabudu, ujue hiyo sio nyumba ya Bwana, ni nyumba ya mtu. Nyumba ya Bwana yenyewe inasema hivi, 3, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ndio haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia, ni mambo ya kukemea. Ukiwa kanisani umeweka kamera yako, kama umeweka ni watu wako hapo, uko kanisani, kama hamwagi damu isiyo na hatia, mukihukumu hukumu ya haki. Nani ni mhukumu? Nani ambaye anadili na mamlaka? Kwa lazima ujue kabisa, ukikaa mahali pa hema, ni mahali ama pa ibada, ni mahali panapodili na watu wa aina mbalimbali wanaoingia na kutoka. Ukiona mpaka naanza kuwazungumzia mkihukumu hukumu ya haki, wewe jua mtu aliye na mamlaka ndiye anayezungumziwa hapa. Hazungumzii mtu wa chini asiye na mamlaka yoyote, hapana, anazungumziwa mtu aliye na mamlaka yoyote. Ikiwa mtahukumu hukumu ya haki, hamtamwaga damu isiyo na hatia, na mimi nitawakalisha ninyi mahali hapa. Kumbe ukienda kanisani unatakiwa uambiwe makosa ili usiende kuyatenda katika jamii, kwa sababu mamlaka iliyotoka kwa Mungu yenyewe inasimamia jambo lililo jema. Biblia inasema katika Warumi ile 13, wataka usimwogope mwenye mamlaka? Na mimi nasema ndiyo nataka. Basi tenda mema nawe utapata sifa njema kwake. Kutenda mema ni pamoja na kusema ubaya.
Kwamba ubaya huu hauhitajiki katika jamii. Aya, ukisoma Yeremia 6 mstari wa 14 anasema hivi, wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema nendeni na amani ya Bwana, nendeni na amani ya Bwana. We, mimi nalia kila siku, nalia nalia nalia, alafu naniambia nendeni na amani ya Bwana. Hiyo amani nitaenda kuichukua eneo gani? Jamani, kama mnayo wengine na mimi nipeni hata kwenye kakikapu niondoke nayo hiyo amani. Lakini kama nabaki nalia siku zote, unaniambia niende na amani, sitakuwa na amani, kwa sababu amani yangu itapatikana katika suluhisho. Nitakapopata suluhisho ya tatizo langu, jua hapo nitaondoka na amani. Sitaondoka na amani kwa sababu wewe utaniambia niwe na amani. Na unaposema amani nyingi sana imetawala katika nchi yetu, je, hiyo amani ikoje? Unayo wewe tu au watu wote wanayo? Wewe unapolala usingizi wote, watu wote wanalala usingizi wote? Wengine wanalala usiku kucha na maluelue mengi wakijua hai watekaji hawapo, hai watekaji hawapo, ndio tunavyolala. Lakini wengine unalala na usingizi unakoroma kabisa. Nini? Tuna amani. Unaijua amani? Wengine wanalia alafu unasema nina amani. Mtu wa Mungu yeyote lazima ujijue nafasi yako katika jamii. Una nafasi gani? Usiwe na maluelue ya kujiona mimi ni nabii wakati wewe sio nabii. Mimi nakukatalia, nabii wa kweli aliumia pamoja na waliokuwa wanaumia. Nabii alisema ubaya, alitoa maagizo ya Mungu, usipofanya hivi utakufa, usipofanya hivi utafanywa hivi. Sio nabii unajua kuwapepelea watu kwa sababu utapata salio la kutosha pale, unapepelea tu. Hapana. Hiyo Yeremia 5 mstari wa 30 anasema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Kila mtu anaweza akasoma andiko hili kulingana na nchi yake aliko. Ni jambo la ajabu limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Manabii wanatabiri uongo, wachungaji wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yaende. Tuna amani jamani, twende, tuna amani, tuko vizuri. Mtu mwingine analia hapo amekwisha, lakini wewe una amani. Likikufika la kwako ndo unaanza kusema hapana, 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 amenifanyia vibaya. Ubaya ule aliofanyiwa mwenzako ndio ambao na wewe umekuja kufanyiwa hivi, lakini unaanza kupiga makelele kwamba jamani, hapana, hii imezidi, ni ukatili wa ajabu. Naye yule aliyekuwa analia ulikuwa ni ukatili wa ajabu. Kwa hiyo tunapiga kelele ili uovu uishie mbali. Mwanadamu hakutengenezwa kwa ajili ya kufanya uovu. Mwanadamu alitengenezwa ili afanye mambo mema, amfanyie mtu mwingine jambo zuri. Lakini unaposhindwa kufanya jambo zuri, unafanya ubaya, jua na wewe ubaya huo utakuja kufika tu. Mtu wa Mungu, utapata ubaya hata ukiwa na miaka 90. Utapata ubaya hata ukiwa na miaka 100. Utapata ubaya hata ukifikisha miaka 120. Utapata ubaya. Yaani tena staili utakayokufa. Sisi wengine ndio tunakufa haraka haraka tena mapema kabisa. Tunaondoka haraka haraka mapema kabisa. Kwa sababu tunajifanya tuna nini kamdomo. Lakini wewe ndugu yangu utazeeka ukiwa na miaka 100, ila miaka 100 yenye laana, yenye damu za watu nyingi zinalia kwenye mikono yako. Kuna siku niliwahi sema, hebu nyanyua mikono yako iangalie hivi, je, mikono yako imejaa nini? Imejaa damu au imejaa nini? Unakuta wewe mwenyewe ukiona mikono yako watoto wanakula damu tupu, eh? Damu za watu tupu, machozi ya watu, watoto wako wanakula, eh? Wanakulia hayo. Suti zao walizovaa, wamevaa damu za watu, vilio vya watu, eh? Kila kitu wanachokifanya ni damu za watu. Wewe umejaa machozi ya watu. Utakuwa mtu kweli au ni shetani kamili? Kazi ya mtu wa Mungu ni kuyabadili maisha yako. Usiwe mwovu wala usimtendee mtu mwingine vibaya.